Asalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Bwana kukumbusha, kama ni mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati, tunazodukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkulima mfugaji Tunzane Samia leo kuzindua kampeni maalum Mvomero, ahimiza amani, viongozi wachape kazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika TAKUKURU ya nusuru harufu ya rushwa UDART, habari katika ukurasa wa 3. Nchimbi aonya UWT kuendekeza makundi, habari katika ukurasa wa 3. Biteko atusha mambo matano kilimo mifugo, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika wanafunzi 700 wakidhi vigezo ufadhili wa Samia, habari katika ukurasa wa 4. Mwandishi wa Habari Leo kuzikwa Ulongoni leo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Uchaguzi TLS wakumbwa na msiba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti hili kipambwa na habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akikata utepe kuashiria uzinduzi wa hospitali ya wilaya ya Gairo katika ziara ya kikazi aliyoanza jana mkoani Morogoro na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa na mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima. Habari kamili ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ziara ya Rais Morogoro, Profesa Kabudi anavyomkosha Rais Samia, awaeleza wananchi wa Kilosa anavyotumia ushauri wake, huku akimpigia debe kiaina akiwataka wamrejeshe, aelekeza mgawanyo sahihi wa watumishi walioajiriwa karibuni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili kiandika nukuu, mbunge huyu si kwenu tu, hata mimi namtumia kwenye mambo yangu mengi, nikikwama huko nauliza jamani, Kabudi yupo? Nikiambiwa yupo nasema hebu muingizeni kamati hiyo anichapie kazi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti. Gazeti hili limeandika wadaiwa kujinufaisha na vizimba kwenye masoko, habari katika ukurasa wa 6. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Viwanda na Biashara Tanzania, inakadiriwa kuwa na wafanyabiashara wadogo zaidi ya milioni 3.1 wakiwa ni asilimia 23.4 ya nguvu kazi ya taifa. Udanganyifu. Baadhi ya wananchi wameingia mkataba na halmashauri ambapo unakodishwa kibanda kwa shilingi 100,000 au 200,000, lakini yeye anakwenda kumpangisha mfanyabiashara mwingine kwa shilingi 500,000. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Gazeti limeandika serikali inavyojipanga kudhibiti homa ya nyani, habari katika ukurasa wa 3. Wanachama TLS yafariki Dodoma, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mawakili wa chama cha wanasheria Tanzania TLS wakiaga mwili wa wakili Maria Pengo jijini Dodoma jana. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri Tax asimulia magumu aliyopitia maishani, habari katika ukurasa wa 18. Tofauti zilizopo kati ya wasanii wa vichekesho na wengine, habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, kuna shida ufujaji mapato bandarini, habari katika ukurasa wa 7. Waandishi wa IPP Media wang'ara tuzo za umahiri waandishi wa habari, habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia ahidi neema wakulima, aonya wananchi kuchagua viongozi wabovu uchaguzi serikali za mitaa, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limepambwa na habari picha hapa ikimuonesha askari wa kikosi cha usalama barabarani wilayani Sengerema mkoani Mwanza, Selina Manda akimuonya na kumpa elimu ya usalama barabarani mwendesha pikipiki maarufu kama bodaboda baada ya kumkamata kutokana na kukiuka sheria katika eneo la Mapinda mjini Sengerema juzi. Habari picha ikimuonesha askari wa bodaboda akiwa amebeba mbao nyingi huku juu ya mbao hizo kukiwa na abiria. Lakini pia gazeti hili limeandika uchaguzi TLS, karatasi za kura zaongezwa, habari katika ukurasa wa 3. TRC waomba radhi treni ya SGR kuchelewa kisa hitilafu kiufundi, habari katika ukurasa wa 3. Biteko ang'aka mifugo kuingizwa katika mashamba ya wakulima, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika Fadlu Aita mashabiki kuiona Simba mpya, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele. Rais Samia atangaza neema kwa wakulima, awataka wazalishe kwa wingi mazao yoyote, kwani hata mbaazi nayo ni biashara. Mpa maagizo waziri wa kilimo afanye alichokifanya mikoa ya kusini, bei pande. Habari katika ukurasa wa pili. Waziri Ummy afunguka namna ya kuepuka magonjwa yasiyoambukizwa, habari katika ukurasa wa 5. Tanzania Iran kushirikiana zaidi. Gazeti hili limeandika waziri wa mambo ya nje na ushirikiano Afrika Mashariki Balozi Mahmoud Thabit Kombo amemhakikishia Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Masoud Pezeshkian kuwa Tanzania itaendelea kuimarisha ushirikiano wa nchi hizo. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Nchimbi wafunda UWT ataka wasiwabebe wagombea, habari katika ukurasa wa 3. Mapenzi jinsia moja mpeleka jela miaka 30, habari katika ukurasa wa 9. Waziri Kijaji ataka Watanzania wachangamkie fursa za miradi, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika wanawake waonyeshwa fursa kilimo cha mwani, habari katika ukurasa wa 15. Abdul SMZ kujenga shule kubwa za kisasa, habari katika ukurasa wa 3. Utekelezaji ilani ya uchaguzi jimboni Mchinga, mambo safi, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Day kutikisa leo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia ataendelea kuwaletea maendeleo wa Tanzania, azindua hospitali ya wilaya ya Gairo mkoani Morogoro, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwinyi ahimiza wananchi kuiombea dua nchi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. ZRA ya kusanya bilioni 53 mwezi Julai. Othman awataka viongozi wasimamie mambo ya muungano, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele limeandika pembe Afrika kukumbwa na mvua kubwa, habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limepambwa na habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akimjulia hali mmoja wa ugonjwa aliyelazwa katika hospitali ya wilaya ya Gairo mkoani Morogoro ambayo aliifungua rasmi hapo jana akiwa ziarani mkoani humo. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumamosi leo. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ubaya ubwela, Simba dhidi ya APR FC. Hili ni tamasha la 16 la Simba Day lililoasisiwa 2009 na uongozi wa kina Dalali. Gazeti limeandika Kiba ndiye mtumbuizaji mkuu wa tamasha la Simba Day sambamba na Joh Makini na Chino. Gazeti limeandika ni toleo maalum la Simba Day, ukipata nakala yako utasoma kwa undani zaidi. Lakini pia gazeti hili limeandika Baleke Boka mambo fresh, habari katika ukurasa wa 3 pre-season. Leo Jumamosi ni Rayon Sport dhidi ya Azam FC, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Amahoro, Kigali, Rwanda. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Aziz Ki agawa tuzo yake. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki amesema kuwa amefurahi kupata tuzo 4 na amezitoa wachezaji wenzake. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Leo ni Simba Day. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili ni Tanzania karata nyingine ya Olympic leo. Kocha wa timu ya taifa ya kuogelea Tanzania na inayoshiriki Olympic ya Paris 2024 Alexander Mwaipisi amesema mchezaji wake yuko tayari kushuka bwawani kuanza mbio za kusaka medali. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ali Kiba Joh Makini kupamba Simba Day, habari katika ukurasa wa 21. NBC kuongeza ushindani soka la Tanzania, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma gazeti Nipashe mwanga wa jamii wenyewe umeandika Fadlu aida mashabiki kuiona Simba mpya, asema amekiandaa kikosi chake kufurahisha na kuburudisha mashabiki, ajivunia kikosi chake. Habari katika ukurasa wa 23. Mdhamini ligi kuu kunogesha ushindani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili ni Arteta, Arsenal inahitaji kuimarika zaidi, habari katika ukurasa wa 21. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.